Wapi?
Machozi Modeste, mama yake ya Lela, mama yake ya Junior, mama yake ya Saidi, mama yake ya Juma.
Piga kwanza kelele.
Nimezaliwa mme.
Umezaliwa mume.
Nakwambia mimi ni mimi tu.
Na ni wewe tu.
Ni mimi tu. Hakuna mwingine.
Hivi kwa haraka
Ukiona mwingine feki. Unasikia ninafurahi, sijui yani kama ungepasua roho ndo aone. Kama ungepasua moyo. Yani sijui.
Basi tikisika kwanza kidogo. Wache.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ya usiogope, niite popote ulipo. Mimi nazungumza hapa, naitwa Dan Official. Nyuma kamera yupo Saxi bana, tukiongozana na M Director. Bana, tupo hapa kwenye sherehe ya mzazi ando leo anatoka kule hospitali na hapa yupo nyumbani. Na tumesema kwamba tuanze na mmoja baada ya mwingine kwa sababu vibe ni la kutosha, na kama unavyotuona ndo hivi tunataka tuweze kuzungumza na mmoja baada ya mwingine. Vibe la kutosha jamani. Vibe la kutosha, sufuria ni kama zote. Nataka niweze kufunulia kabisa ni pilau la kwenda ile hapa hii. Ya sufuria hizo hapo za pilau. Yaani hapa sijui ugali huu hapa, huu ugali wa Kongo huo. Ya ngoja niweze kufunua kimoja baada ya kingine. Sufuria hili hapa la nyama, nyama zenyewe za kwenda, na hapa ndo tunataka kwenda kuwapa wakina wasongani. Na hii hapa ni chai bana, ndoo moja ya chai, na ndani kuna mikate kama kawaida yetu, mila zetu ni hivyo hivyo. Pale kuna sufuria ya maharage pale, ndo lile pale, na maharage mengine haya hapa. Ila nimesema kwamba niweze kuonyesha kila kitu ambacho wameweza kukiandaa. Nataka nianze na mmoja baada ya mwingine, na huyo hapa ndo mama upande wa mwanaume. Nataka niweze kuzungumza naye kwanza kwa muda mchache. Mama, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo, naitwa nani na unapatikana wapi?
Mimi naitwa Machozi Modeste, mama yake ya Lela, mama yake ya Junior, mama yake ya Saidi, mama yake ya Juma.
Piga kwanza kelele.
Nimezaliwa mme.
Umezaliwa mume.
Nakwambia mimi ni mimi tu.
Na ni wewe tu.
Ni mimi tu. Hakuna mwingine.
Hivi kwa haraka
Ukiona mwingine feki. Unasikia?
Kwa haraka haraka umemwandalia zawadi gani?
Yaani kwa haraka haraka zawadi, yani nikisema hata hadharani hivi. Wengine naona walinirata kwanza na radi.
Watakuonea wivu.
Sasa nikisema si hatari. Nitampa tu mfukoni tu hivi. Juu nikionyesha itakuwa wengine watapata pressure.
Kwa hiyo kwa kuandaa tu kwanza kwenyewe ulichukua kama siku ngapi kwenye kuiandaa sherehe yenyewe?
Kwenye kuiandaa tu sherehe yenyewe. Yaani hapo mbele kama ni miezi miwili tu hivi.
Miezi miwili.
Miwili tu.
Bana, miezi miwili watu wamekunywa hadi bia. Bia zenyewe kama kreti ngapi?
Yaani kreti kama itakuwa 30 ndio hivyo. Yaani hizo hazina, yaani hizo ndio wamekunywa tu hawa.
Na mimi kama mtu wa Sadi TV nimewekewa kreti ngapi?
Wewe usijali. Wewe kama ni 10 zako hizo. Zingine utabeba kwako. Zingine unabeba mwenyewe, kama utazibeba mgongoni, kama utazibeba kichwani, sasa kazi kwako.
Ni kazi kwangu. Na hapa naona kwamba tunataka kwenda kuwakabidhisha wasongani.
Kwako mwenyewe. Ndio.
Na mmeandaa soda hizo hapo na zingine bado zinatoka.
Ndio. Na zingine zinakuja hivyo.
Na sijui ni soda kreti ngapi?
Zinakuja hospitali. Yaani kreti zote na zote na familia na nini hazikosi kreti 100 na kitu.
Kreti 100 na vitu. Na kuhusu mzazi wetu kwanza, kwa jinsi mlivyomwandaa kuanzia chini hadi juu imechukua kama shilingi ngapi?
Yaani kuanzia chini hadi juu. Yaani nimechukua milioni 1 kama kabila milioni 2 kama laki 80 hivi.
Laki?
Yaani milioni 2 na laki 80 hivi.
Ya. Yaani hapo
Kuandaa tu ile nguo tu kwanza tu. Kasoro tu alinikosea kitu kimoja wa kuletea kiato chake na begi.
Kiato chake yani
Na begi yote hivi ingefikisha karibia laki kama milioni kama 3 hivi na uchafu.
tatu hivi. Kama milioni 3. Maana ukisema kwamba imekosekana kiato na begi.
Hivi na uchafu.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni nguo ya gharama sana.
Yaani ya gharama yote inakuja pamoja. Sasa hivyo vitu viwili vilikuwa bado havijakuwa tayari.
Hiyo nguo yenyewe imetoka wapi?
Hiyo nguo yenyewe imetoka nje tu huko.
Imetoka nje. Kutoka Marekani imepanda ndege.
Kama Dubai, kama Dubai, kama Marekani huko.
Dubai huko. Bana, kumbe mama mwenyewe anajua hadi Dubai bana.
Kwa nini sijui jamani? Na vitu ndo vyangu.
Ndio.
Na jinsi ulivyokuwa unasubiria siku ya leo, wewe unaweza kaizungumziaje kwanza kwa furaha ambayo upo nayo?
Yani nafurahi, sijui yani kama ungepasua roho ndo aone. Kama ungepasua moyo. Yani sijui.
Basi tikisika kwanza kidogo. Wache. Unaona? Anaselebuka kwanza. Sawa, basi naona tunataka tuweze kupeleka chakula ili waweze kwenda kuongea chochote, basi tutaongozana na wewe.
Haya, tunashukuru sana.
Haya, ngoja niweze kupita na mmoja baada ya mwingine. Naona kuna vibe la kutosha na kuna mama ambaye anacheza hapa. Mama, shikamoo. Hey, amenikimbia. Ngoja niweze kusogea hapa kwa sababu kuna watu ambao wanakula ugali.
Tunakula ugali na nyama jamani.
Jambo.
Jambo.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Mlasi.
Mlasi. Wewe hapa umekuja kama nani?
Kama mwelekazi.
Kama mwelekazi. Naona umeshikilia nyama na unakula kabisa. Sasa hapa sijui unasemaje kwanza kwa siku ya leo?
Nina furaha sana.
Una furaha sana.
Tena sana.
Basi neno moja kwa mtu ambaye aliweza kutuzalia mtoto wa kiume.
Hongera zake.
Hongera zake. Asante sana.
Asante sana.
Yeah, nasogea na kuna watu wengi hapa lakini nitazungumza na mmoja baada ya mwingine. Namuona dada yuko hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Vipi, unaizungumziaje siku ya leo kwanza?
Haya, nimefurahi sana kupata nani mtoto kweli.
Mtoto.
Kupata mtoto.
Ya, basi tunataka tuweze kupeleka chakula bana. Kreti hizo hapo kama unavyoziona, sitozihesabu lakini wewe mwenyewe utaona tu. Ni kreti nyingi sana za bia. Kreti za bia, kuna kreti za soda hizo hapo ndo zinaenda kuingia. Tunaenda kuingia kabisa kwenyewe ili kuweza kuonyesha kinachoendelea humu ndani. Kreti za bia hizo hapo na kuna sufuria za wali zitakuja hapo nyuma. Kreti za bia. Ya, kreti za bia. Tunasubiri chakula sasa kiweze kuingizwa ndani, uweze kujionea mwenyewe na kile watakachokizungumza basi mimi kama Sadi TV. Na kuna kreti za bia zile pale ndo zinaingia sasa. Kreti za bia naona kumepelekwa moja. Ya, mikate hiyo hapo ndo inaletwa. Mikate ndo inaletwa na yenyewe tutaweza kuiangalia. Wacha Titi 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 ti titi titi. Mikate hiyo hapo, platon moja. Kuna vibe la kutosha. Akeke. Na ndo hivi hapa nimesogea hadi kwa mtu ambaye aliweza kutuzalia mtoto wa kiume. Nataka niweze kuzungumza naye ili niweze kujua kitu gani ambacho anaweza akatuambia kwa siku ya leo. Na hizo hapo ndo sufuria zenyewe zinaingizwa. Unaona? Kuna wali wa kutosha, kreti za bia, sufuria kama tatu hivi za kipusa, kipunga, wanasema cha mtume, kila mtu anaita jinsi anavyotaka yeye mwenyewe. Bana, tusubirie basi tuweze kuonyesha chochote kile kitakachoendelea. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.